Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman and one of Africa's greatest sons.
Aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga amefariki nchini India akiwa na umri wa miaka 80.
Rais wa Kenya William Ruto ametangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha Raila Odinga, huku viongozi na Wakenya mbalimbali wakitoa risala zao za rambirambi.
Bila yeye nani atawahi tutetea? Alafu yeye alikuwa akiongea anasikizwa Kenya mzima na alikuwa na wafuasi wote Kenya mzima. Jumbe wangu ningependa kuwaambia watu wote tukuwe na amani na kila mtu atulie, tungoje vile mwelekeo itakuja, tusianze na mambo ya siasa saa hii.
Taifa la Israel linasema moja ya miili minne iliyoregeshwa na Hamas jana usiku sio mateka wake.
Na utasikia jinsi utalii ulivyoongezeka nchini Uganda mwaka huu kwa mara ya kwanza tangu viwango vya kabla ya janga la COVID-19.
Viwanjani, Bafana Bafana washinda tiketi ya kombe la dunia mwakani, huku Ronaldo akiweka rekodi mpya ya mabao. Makala ya spoti ni hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari na mimi msomaji ni Shuaib Ibrahim. Aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 80 akipokea matibabu nchini India. Idara ya polisi nchini India imesema kuwa Odinga alizirai alipokuwa akitembea kwa mazoezi na alifariki muda mfupi baada ya kufikishwa hospitalini. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa. Ahmed Bahajj na taarifa zaidi.
Raila Amolo Odinga aliyekuwa mwanasiasa mkongwe nchini Kenya aliwania kiti cha urais mara 5 na miaka 3 iliyopita alimaliza katika nafasi ya pili dhidi ya rais wa sasa William Ruto. Lakini mapema mwaka huu alisaini mkataba wa ushirikiano na Rais Ruto uliobuni serikali ya muungano wa kitaifa ambao ulishirikisha baadhi ya wanasiasa wa chama chake katika serikali ya sasa. Rais William Ruto aliwaongoza viongozi wakuu serikalini kwenda kumfariji mkewe Raila, Ida Odinga, na familia yake nyumbani kwake mjini Nairobi kabla ya kuhutubia taifa kutoka ikulu ya Nairobi. Rais Ruto ametangaza siku 7 za maombolezi ya kitaifa na kuwa bendera zote nchini Kenya zitapeperushwa nusu mlingoti. Aidha, Rais Ruto amesema kuwa shughuli zote za umma za serikali zitasimamishwa kwa muda huo. Ujumbe utakaoongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Kenya na familia wapo njiani kuelekea India ambapo wameenda kusafirisha mwili wa marehemu Raila Odinga.
Watu katika eneo la Gaza wameripotiwa kununua chakula na kukihifadhi huku bei zikiendelea kupanda kutokana na wasiwasi kuwa mkataba wa amani uliofikiwa kati ya Israel na Hamas huenda usitekelezwe kikamilifu. Mfanyabiashara mmoja katika soko kuu mjini Khan Yunus ameiambia BBC kuwa kila mtu ana wasiwasi kuwa huenda usafirishaji wa chakula ukasitishwa. Maafisa wa Israeli wamesema kuwa kivukio kikuu cha Rafa katika eneo la kusini hakiwezi kufunguliwa kwa misafara ya chakula hii leo, lakini magari hayo yanaingia kupitia maeneo mengine. Israel imeonya kuwa itapunguza misaada ikiwa Hamas haitawasilisha mateka waliosalia katika eneo la Gaza. Waasi wa M23 wamewashtumu wanajeshi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa kushambulia maeneo ambayo wanayadhibiti mashariki mwa nchi hiyo. Agnes Penda na maelezo zaidi.
Msemaji wa vuguvugu la Mto Kongo la AFC na M23 Lawrence Kanyuka amesema kuwa wanajeshi hao wa FARDC walitumia ndege zisizo na rubani na ndege za kivita kushambulia kwa mabomu maeneo ya raia katika mikoa ya Kivu Kusini na Kaskazini na kuwaua idadi isiyojulikana ya raia. M23 sasa wameishtumu serikali ya DRC kwa kukiuka maazimio yaliyoafikiwa kwenye mchakato wa amani siku moja tu baada ya pande hizo mbili kusaini makubaliano muhimu ambayo ilikisiwa kuwa hatua muhimu katika juhudi za kumaliza vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Ripoti kutoka nchini Sudani zinasema kuwa mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum umeshambuliwa na ndege zisizo na rubani. Afisa mmoja wa ulinzi amesema ndege hizo zilizolenga kambi za kijeshi mjini Omdurman na Bahri zilidunguliwa. Walioshuhudia wanasema kuwa waliona ndege hizo zikipaa juu ya mji na mara wakasikia milipuko. Mashambulio hayo yameendelea mjini humo kwa siku ya pili mfululizo. Wapiganaji wa kijeshi wa Rapid Support Forces RSF wamekuwa wakipambana na jeshi la serikali katika siku za hivi karibuni. Wameimarisha mashambulio yao ya anga dhidi ya raia na vikosi vya kijeshi. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limesema kuwa upungufu wa misaada huenda ukalilazimisha kusitisha kutoa msaada wa chakula kwa zaidi ya watu milioni 13, hatua ambayo inaweza kulemaza harakati zake za muda mrefu za kutokomeza baa la njaa duniani. Shirika hilo linatarajia kupokea msaada uliopungua kwa asilimia 40 mwaka huu na limetahadharisha kuwa operesheni zake 6 za kutoa msaada wa chakula zimetatizwa kutokana na upungufu huo, ikiwemo nchini Sudan na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marekani na nchi kadhaa zenye kutoa ufadhili mkubwa kwa WFP zimepunguza misaada yake ya kigeni. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Shuaib Ibrahim. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio Free Africa na Radio 1 nchini Tanzania, Voice of Karamoja na Radio Paidha nchini Uganda, Nyota FM na Mwanedu FM nchini Kenya na Redio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Jina langu ni Hamida Abubakar na mwenzangu ni Phyllis Mwatee.
Na msikilizaji, ni makala maalum ya matangazo ya Dira ya Dunia tukiangazia habari hii kuu ambapo aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Amolo Odinga amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Raila amefariki wakati akifanyiwa matibabu katika hospitali moja nchini India. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha Bwana Odinga. Na Steha Mohamed na taarifa hii kwa kina.
Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons.
Ni Rais wa Kenya William Ruto akitangaza kifo cha Raila Amolo Odinga ambaye alifariki asubuhi ya leo nchini India akiwa anapata matibabu. Kifo cha Odinga kilithibitishwa na Krishnan M ambaye ni afisa mkuu wa polisi katika jimbo la kusini mwa Kerala kwamba Odinga alikuwa anatembea na dadake na daktari wake binafsi wakati alipoanguka ghafla na kukimbizwa hospitalini, lakini alithibitishwa kufariki dunia. Katika kipindi hiki bendera zote za taifa zitapeperushwa nusu mlingoti kama ishara ya heshima na maombolezo.
In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad as a mark of respect.
Kwa heshima ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga na mchango wake mkubwa nchini, nimetangaza kipindi cha siku 7 cha maombolezo, wakati ambapo bendera zote zitapepea nusu mlingoti nchini na vile vile waghaibuni kama ishara ya heshima.
Aidha, Rais Ruto ametangaza kusitisha shughuli zake zote za umma na kuwashawishi maafisa wengine wa serikali kuchukua hatua kama hiyo ili kutoa nafasi ya kutafakari na kuomboleza maisha ya kiongozi huyo mashuhuri. Rais vilevile ametangaza kuundwa kwa kamati maalum ya kushughulikia shughuli za mazishi itakayokuwa chini ya uongozi wa naibu rais Kithure Kindiki. Rais Ruto amemsifu Raila Odinga kama kiongozi aliyekuwa na hekima na mkakamavu na vilevile mzalendo na ambaye alichangia kwa kiwango kikubwa maendeleo na demokrasia nchini Kenya.
He championed reforms that gave to the rights and freedoms we hold dear today.
Aliongoza mageuzi ambayo yalileta uhuru na haki, na alikuwa ndiye sauti ya wanyonge.
His voice spoke for the oppressed.
Imani na ujasiri wake vilihamasisha vizazi na pia fikra zake zilichochea pakubwa mkondo wa historia yetu.
His conviction inspired generations, and his vision shaped the course of our history.
Mazishi ya kitaifa yanatarajiwa kufanyika katika siku zijazo, huku taifa likiendelea kuomboleza na bendera nchini Kenya na ofisi za ubalozi wa Kenya ughaibuni zitapeperushwa nusu mlingoti. Raila alikuwa anapata matibabu nchini India na leo asubuhi alipatwa na matatizo ya kupumua na kufanyiwa huduma ya kwanza mara kadhaa, na licha ya hayo hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi na madaktari kushindwa kumwokoa, kwa mujibu wa taarifa za hospitali nchini India. Wakati huo ujumbe wa viongozi wakuu wa serikali ukiongozwa na mkuu wa mawaziri pia waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi umeelekea India kushughulikia kurejeshwa kwa mwili wa Raila nchini Kenya.
At the request of the government of Kenya has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister.
Serikali ya Kenya imejitolea kugharamia kuregesha mwili wa waziri huyu mkuu kutoka India hadi hapa Kenya, na vile vile ujumbe wa serikali utaongozwa na Waziri Mudavadi na familia yake wanaondoka mara moja kuelekea nchini India ili kushughulikia kurejeshwa kwa mwili wa ndugu yetu.
Consequently, a delegation comprising government officials and family members led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi is leaving immediately for India of the remains of our brother.
Serikali ya India kwa ushirikiano wa karibu na serikali ya Kenya imeahidi kugharamia na kuratibu shughuli za kusafirisha mwili wa marehemu kutoka India hadi Kenya kwa ajili ya maziko. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Namna sasa tunaungana na mwanahabari mwenza Roncliffe Odit akiwa mjini Kisumu kufahamu hali halisi ilivyo katika mji huo. Odit, tufahamishe kinachoendelea wakati huu huko uliko.
Asante sana Hamida. Sasa unavyozungumza na mimi kwa sasa niko katikati ya mji wa Kisumu. Kisumu ni eneo ambalo kwa muda mrefu limehusishwa sana na Raila Odinga kwa sababu hapa ndipo amekuwa na ufuasi mkubwa wake wa kisiasa tangu alivyoanza siasa zake zaidi ya miaka 30 iliyopita. Sasa katika mji wa Kisumu kuna biwi la simanzi. Awali kumekuwa na msongamano wa watu, maandamano barabarani, kwa sababu watu wamekuwa wakimsherekea na wakimwomboleza Odinga kwa tamaduni za Kijaluo. Jamii ya Wajaluo mara nyingi wakati wa maombolezo ya mtu ambaye ni mashuhuri ama mtu mkubwa katika jamii wanakuwa barabarani wakipiga kelele, wakilia, wakiitana, na hivyo ndio hali imekuwa mchana. Labda kwa kifupi tu nikupe taswira ya hali ilivyokuwa nilipowasili Kisumu kama masaa mawili yaliyopita.
Nyuso za huzuni, majonzi, biwi la simanzi. Hayo ndiyo yanayokukaribisha hapa Kisumu, katika eneo ambalo kwa miaka mingi limekuwa himaya ya kisiasa ya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Wakazi wa hapa Kisumu bado hawajakubali kilichotokea. Wengi wao bado wanachukua muda kukubali ukweli kwamba Raila Amolo Odinga hayupo tena pamoja nao.
Niko na uchungu, uchungu mwingi, sizi danganya. Huo mzai amenimaliza, sizi danganya. Huyo ni baba wetu, bila yeye hatujui Kenya itaenda wapi.
Na siasa za demokrasia, siasa zote za Kenya ni baba. Huwezi ukaongelea siasa ya Kenya kabla hujamuita jina ya baba.
Very sad indeed.
Ni huzuni kweli, sijawahi kulia machozi, lakini kwa kifo cha Raila kwa mara ya kwanza nimetoa machozi.
I've never shed tears.
Naiomba jamii yangu ya Wajaluo na Wakenya kwa ujumla kumwombeleza Raila kwa amani, sana sana vijana.
Particularly our young men.
Kwa kawaida eneo hili la katikati mwa mji wa Kisumu huwa na pilka pilka nyingi sana, biashara nyingi, maduka, hoteli, wafanyabiashara, lakini leo mambo ni tofauti kabisa. Yote yamefunga, na hii ni kwa sababu ya heshima walionayo kwa kiongozi wa muda mrefu wa kisiasa ambaye hii ilikuwa ngome yake ya kisiasa, Raila Amolo Odinga.
Odit, vipi kuhusu hali ya usalama katika maeneo hayo, kwa sababu kulikuwa na habari kwamba baadhi ya miji wanabiashara walikuwa na hofu na hadi kufunga biashara zao?
Ni kweli Hamida, kama ulivyotaja, biashara nyingi zimefungwa. Tumejaribu, kwa mfano tulikuwa tunatafuta kadi za simu kutumia kwa ajili ya mawasiliano yetu ya ziada. Hakuna duka, tumezunguka masaa mawili katika mji huu, hakuna maduka, yote yamefungwa. Wafanyabiashara wengi wamefunga maduka kwa sababu mbili. Kwanza, kuna wale ambao wamefunga kwa sababu wanaomboleza, lakini pia wakati wowote ambapo kunakuwa na msongamano wa watu na maandamano na mambo kama hayo, kunakuwa pia na wahuni ambao wanachukua fursa hiyo kutekeleza vitendo vyao vya kihuni. Sasa baadhi ya watu wameibiwa simu, baadhi ya watu wameporwa maduka yao, na hiyo ndio sababu imepelekea maduka na biashara nyingi katika mji huu wa Kisumu kuweza kufunga. Mji uko mahame kabisa.
Naam, asante sana. Ni Roncliffe Odit akiwa mjini Kisumu kutupatia hali halisi ilivyo baada ya wakazi kupokea kifo cha Raila Odinga.
Na msikilizaji, tunaendelea kuangazia habari hii kuu, kwani aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alikuwa vilevile mbunge wa eneo la Lang'ata kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 2007. Sasa hawa ni baadhi ya wakazi wa eneo la Kibra na Lang'ata aliyowakilisha bungeni.
Naishi hapa karibu tu hapa. Nilikuwa nimeamka nikasikia hiyo mambo ikatupiga na mshtuko sana. Sasa tunashangaa nani atawaitetea wa Kenya. Tunashindwa nifanye aje? Tumeisha kabisa sisi, lakini tunaweka mbele yote Mwenyezi Mungu anajua vile atatusaidia, kwa sababu tumeshindwa, hata tumeshtuka na sana na hatuamini bado, inakaa ni kama ndoto. Nakumbuka Raila sana wakati alijumuika na Kibaki 2007, ndio hiyo ndio wakati ambao sisi wote kama kule Nyanza tulikuwa tumetenganishwa sana. Wakati aliingia kwa serikali ya tumeona mabarabara zilianza kukuja, alafu tena hii makati ameunganisha na Ruto, tumeona maendeleo sana mingi zinakuja pande hiyo. Tunashangaa sasa bila yeye nani atawahi tutetea? Alafu yeye alikuwa akiongea anasikizwa Kenya mzima, na alikuwa na wafuasi wote Kenya mzima, ni mtu alikuwa hana ubaguzi. Jumbe wangu ningependa kuambia watu wote tukuwe na amani na kila mtu atulie, tungoje vile mwelekeo itakuja. Tusianze na mambo ya siasa saa hii, wala nani atachukua place yake, but wali tukae chini tuunganishe pamoja kwanza, tuone vile tutakuwa. Na kwa familia nawapigia pole sana, tunajua mali vile mnapitia, hata ingawa mlikuwa mnasema bado ako hai, tulikuwa tuko na wasiwasi, lakini sasa vile imesemwa sasa, sisi tumepumua, baba apumue na rest in peace.
Kwa majina naitwa Clinton Okerio. Kwa ukweli hii kitu ametuuma sana. Kama sisi wakazi wa hapa Nairobi na Kenya nzima, tumesema pole pole kwa familia na kila mtu, lakini hii kitu ametuuma juu papa ametuacha hivyo, hatukuwa tunajipanga. Papa ametuacha hali mbaya. Kwa saa hii papa ametuacha ile hali mbaya, hatujui tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Sisi wakaaji tumepaki bila papa, hatujui tunaanza wapi tunamalizia wapi. Ila nasema tukue pamoja, tuendelee kuungana pamoja na tusaidiana kila mahali, ndio papa tuone kama vile tutafanya. Lakini ila hali tunasema papa ametuacha mbali, ametuacha mkono tupu, hakuwa ametupanga, tumeachika vibaya sana.
Naitwa Maurice Epalat. Nimeamka kwenda kazi kama kawaida, kufika njiani nikakutana na escort kali sana. Sasa kumbe kufuata, nasikia mzee ameenda. Mzee alikuwa ametuahidi kuna safari Mombasa, ndio hiyo mzee hayuko. Tumeongojea wiki last week, kulikuwa na conference inaendelea Mombasa. Tuliongojea hatukupata information. Tukaongojea mzee aongee, mzee hajaongea mpaka sasa. Sasa si tumefika kwa boma, mzee hajaongea mpaka sasa. Tunashindwa kutakuwaje? Chama yetu itaendeleaje? Tutajipanga aje? Na kama tutapata kiongozi kama yeye, sijui itakuwa ni lini. Baba amekuwa mzee wa kazi, mzee mchapakazi wa Afrika, Kenya mzima ndiye amekuwa baba yetu. Alikuwa anatuelekeza, alikuwa anafanya kazi vizuri na alikuwa anatupanga.
Kwa majina mimi naitwa Ogutu mwanaharakati, hiyo ndio jina najulikana nayo, mwanachama wa kikundi kinaitwa Kamkunji Pressure Group pale Kibera, ambapo ndio mahali kila wakati Raila before afanye any important declaration ilikuwa ni lazima akuje pale Kamkunji. Hii ni taarifa ambayo imetupata, hatukuwa tunatarajia kitu kama hiyo. Sisi kama wananchi wa Kenya tulikuwa tunatarajia baba anaingia nchini leo hii akirudi kutoka pale ng'ambo, lakini tunasema Mungu anajua ni kwa nini amefanya hii imekuwa. Chenye tunakumbuka nayo Raila, tunakumbuka msimamo mkali ya Raila ya mwisho ilikuwa ni kwamba Kenya ikuwe na maridhiano. Alikuwa ameanzisha ile tunaita intergenerational conclave. Ilikuwa ni tufanye maridhiano Kenya mzima, tujue ni nini inafanyika Kenya hii, ili tusikuwe na mambo kama hii. Hata kama ameenda, ningependa kuomba viongozi wale wenye wamebaki ya kwamba msimamo ile ya Raila ya Intergenerational National Conclave iendelezwe, isibaki nyuma.
Na sio wakazi wa eneo la Kibra na Lang'ata tu, lakini Wakenya katika maeneo mengine nchini pia wamepokea kifo cha marehemu Raila Odinga kwa masikitiko makubwa. Tusikilize baadhi yao.
Niko na huzuni sana, niko na huzuni vile nimepokea ujumbe, sijui nianze na wapi, sijui nimalize na wapi. Sisi ni watu wa ODM, sijui nianze na wapi. Niko na huzuni baba.
Binafsi nilipata habari ya kuaga kwa mzee Raila Amolo Odinga ambaye ni rafiki yangu wa miaka mingi. Tumewahi kufanya mambo mingi ya kupigania haki ya binadamu na kuleta mageuzi katika nchi yetu, hasa mwaka wa 2005 ambao tulikuwa na mambo ya referendum, na tukawa tunashirikiana hata baada ya hapo, na mpaka tukafikia mambo ya kuleta mambo ya devolved government. Na leo hii Ni huzuni kwangu kwa sababu huyu mzee amekuwa mwenye kutaka mageuzi, lakini sasa ameenda. Ni kuomba tu Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mimi ni mkazi wa hapa Nyeri. Nilishika habari ya kuaga kwa kiongozi wangu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba. Tumekuwa tukishirikiana kwa siku nyingi, hata uchaguzi uliopita mimi nimesema tumepoteza na kiongozi ambaye alitetea haki za wanadamu, kwa sababu isipokuwa ni yeye hatungeongea, kwa sababu nikimkumbuka wakati wa enzi ya Nyayo, baba alipata nafasi ya kupigania ukombozi wa pili, Kenya ikawa huru, tukawa na vyombo vingi vya habari. Kwa hivyo nchi ya Kenya tumempoteza kiongozi ambaye ametetea wanyonge siku nyingi, na kama kuna viongozi ambao hakuwa wakitaka kuona wananchi wakivinywa ni baba tangu enzi ya Nyayo na mpaka wakati huu. Kwa hivyo tutamkosa, na jambo la maana ni kuambia Wakenya wavumilie wakati huu wa majonzi, na Mungu amweke mahali pema peponi.
Nam, tukiendelea na taarifa hii ya tanzia, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kutoa ujumbe wa rambirambi, huku naye rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimuita ndugu na mtu aliyeunganisha jamii ambaye ujasiri wake uliwavutia mamilioni. Aliyekuwa rais wa nne wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta amemwomboleza akisema amepoteza rafiki na kaka, na kwake Raila alikuwa zaidi ya mwanasiasa, kwake alikuwa na mchango mkubwa wa kisiasa pamoja na wa kibinafsi. Lizi Masinga anaarifu zaidi kuhusu jinsi viongozi wengine wa kimataifa walivyopokea kifo cha Raila Odinga.
Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC Mahmoud Ali Youssouf amepokea kwa huzuni kubwa taarifa za kifo cha Raila Amolo Odinga, waziri wa zamani wa Kenya na kiongozi mashuhuri barani Afrika. Amesema kwa niaba ya Umoja wa Afrika, taasisi na vyombo vyake, anatoa salamu za rambirambi za dhati kwa familia ya Odinga, serikali na wananchi wa Kenya, pamoja na familia nzima ya Afrika inayoomboleza msiba huu mkubwa. Na hapa anaielezea kaliba yake kwamba Raila Odinga alikuwa mtu mashuhuri katika maisha ya kisiasa ya Kenya na mtetezi thabiti wa demokrasia, utawala bora na maendeleo yanayomlenga mwananchi. Dhamira yake ya muda mrefu kwa haki, mfumo wa vyama vingi na mageuzi ya kidemokrasia imeacha alama isiyofutika si tu nchini Kenya bali katika bara zima la Afrika. Anasema alitushawishi vizazi vyenye kaliba ya uongozi, nikiwemo mimi mwenyewe na raia kwa ujumla, kupitia ujasiri wake, uvumilivu na imani isiyotetereka katika nguvu ya mazungumzo na taasisi za kidemokrasia. Mwisho wa kunukuu. Miongoni mwa wasifu mashuhuri kuhusu Raila Odinga ni ule ulioandikwa na Babafemi A. Badejo, mwandishi kutoka Nigeria, ambaye amemtaja Raila Odinga kama fumbo katika siasa za Kenya. Badejo ameandika kitabu kiitwacho Raila Odinga An Enigma in Kenya Politics, kinachoelezea maisha yake ya kisiasa na ushawishi wake. Kazi yake nyingine mashuhuri Babafemi A. Badejo kuhusu Raila Odinga ni pamoja na Raila Odinga The Flame of Freedom, ambayo inadadavua maisha yake na mchango wake katika harakati za kuleta demokrasia nchini Kenya. Wasifu huu unaangazia ustahimilivu wake, juhudi zake za mageuzi na dhamira yake muda mrefu katika kuleta mabadiliko ya kisiasa na demokrasia nchini Kenya. Maisha na taaluma ya Raila Odinga pia ameangaziwa katika makala mbalimbali na filamu zinazochora safari yake ya kisiasa, nafasi zake za kiuongozi ikiwemo alivyohudumu kama waziri mkuu kati ya mwaka 2008 na 2013 na athari chanya alizoziacha katika siasa za Kenya. Naye msemaji wa rais wa Afrika Kusini Vincent Magwenya, kwa niaba ya Rais Cyril Ramaphosa, ametuma salamu za pole na maombi yake kwa familia ya Odinga, marafiki na wale wote waliokuwa karibu na kiongozi huyo maarufu, wakiwemo wanachama wa chama cha Orange Democratic Movement ODM. Rais Ramaphosa amesema taifa la Kenya na bara la Afrika kwa ujumla limempoteza kiongozi mzalendo na asiye na ubinafsi ambaye alimfahamu na alifanya naye kazi kama rafiki na ndugu. Kadhalika alimwelezea Raila Odinga kuwa alijitolea kwa maendeleo ya taifa lake pamoja na ustawi na utulivu wa bara la Afrika kama ilivyodhihirika kupitia uteuzi wake na Umoja wa Afrika kuwa mpatanishi wa amani nchini Cote d'Ivoire mwaka 2010. Ameeleza kuwa Raila wakati wa uhai wake aliendelea kushikilia misimamo na maono yake bila kuyumba licha ya kujitolea binafsi na kukumbana na changamoto nyingi, na alisalia kuwa kiongozi aliyeweka mbele maslahi ya nchi yake na Afrika.
Asante Lizi Masinga. Na sasa tupate wasifu wa Raila Amolo Odinga naye Isabella Mwagodi.
Agwambo akisema fire unafanya nini? Raila Amolo Odinga anayejulikana kama Agwambo au Baba ni jina ambalo litabakia kwenye historia ya Kenya. Ingawa kivuli cha huzuni kimetanda kufuatia kifo chake, historia yake itasalia kuwa darasa la siasa na udhabiti. Alizaliwa Januari tarehe 7 mwaka 1945 magharibi mwa Kenya, akiwa mtoto wa mpiganaji uhuru Jaramogi Oginga Odinga.
Makamu wa kwanza wa rais wa Kenya. Alisomea Ujerumani Mashariki na kufuzu kama mhandisi kutoka chuo kikuu cha Magdeburg kabla ya kurejea Kenya na kuanzisha kampuni ya East African Spectra ya kutengeneza mitungi ya gesi. Baadaye alihudumu katika shirika la viwango la Kenya KEBS kama meneja hadi kufikia naibu mkurugenzi kabla siasa kumvutia kufuatia nyayo za babake. Mwaka 1982 jina la Raila liliingia kwenye ramani ya siasa za dunia baada ya kushutumiwa kuhusika na jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali ya Rais marehemu Daniel Arap Moi. Alifungwa kwa miaka 6 bila kufikishwa mahakamani, akiteswa na kuwekwa kizuizini mara kadhaa. Aliachiliwa huru na baadaye akatorokea Norway kabla ya kurejea mwaka 1992 ambapo alijitosa tena katika siasa. Alijiunga na chama cha Ford Kenya kilichoundwa na babake na kuchaguliwa mbunge wa Lang'ata mwaka huo huo. Baada ya kifo cha babake mwaka 1994, alihama Ford Kenya na kuingia National Development Party. Katika uchaguzi wa mwaka 1997, Raila aligombea uraisi lakini akashika nafasi ya tatu akibaki mbunge wa Lang'ata. Ustadi wake wa kubuni miungano ulijitokeza alipoungana na Rais Moi kupitia muungano wa KANU NDP na kuteuliwa waziri wa nishati mwaka 2001. Lakini urafiki huo ulivunjika Moi alipotangaza Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wake wa kisiasa.
Uhuru Kenyatta sio rais wa Kenya.
Raila akaunda muungano mpya, Rainbow Coalition, uliomsaidia Mwai Kibaki kushinda urais mwaka 2002. Lakini siasa ni kama bahari yenye mawimbi. Raila alitofautiana na Kibaki na mwaka 2007 akagombea urais kwa mara ya pili. Matokeo yaliyodaiwa kuibiwa yalisababisha ghasia mbaya zaidi nchini Kenya. Watu zaidi ya 1,000 waliuawa na wengine maelfu kufurushwa. Mazungumzo ya amani yaliyopatanishwa na Kofi Annan yakazaa serikali ya muungano wa kitaifa ambapo Raila alikuwa waziri mkuu.
Kasarani we! Asanteni sana.
Aliwania urais tena mwaka 2013 akashindwa na Uhuru Kenyatta, na tena mwaka 2017 ambapo mahakama ya juu ilifuta matokeo, lakini marudio ya uchaguzi akayasusia. Mwaka 2022 alijaribu tena chini ya muungano wa Azimio la Umoja akiwa na mgombea mwenza Martha Karua, lakini akashindwa na William Ruto na tofauti ndogo ya kura. Baada ya uchaguzi huo, Raila aliongoza maandamano kupinga ushuru na utawala wa Ruto yaliyoishia katika makubaliano ya kisiasa yaliyounda serikali ya umoja wa kitaifa.
Unasema Ruto aende, Ruto aende, aende, alafu nani ifanyike mbeleni pale? Ruto aende, aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende, abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 2027 itafika, lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku ingine.
Mwaka 2024 jina lake lilipendekezwa na serikali ya William Ruto kuwania wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, ikiwa ishara ya heshima kwa mchango wake katika siasa za bara hili, ingawa alishindwa katika uchaguzi huo. Raila Odinga atakumbukwa kama mpiganaji asiyechoka, kiongozi wa upinzani, mpatanishi wa kisiasa na mwanataifa aliyeweka alama ya kudumu katika historia ya Kenya.
I am the first among equals.
Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, sasa Dr. Martin Oloo ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa, amefuatilia kwa ukaribu maisha ya Raila Amolo Odinga hasa katika nyanja ya kisiasa. Amezungumza na Peter Mwangangi ambapo ameelezea maisha ya Raila Odinga na mustakabali wa siasa za Kenya.
Kwa kweli nimepokea habari hizo kwa njia ya mshangao, kwa sababu licha ya kwamba wengi walianza kusema alikuwa anaugua, kuna ishara ya kwamba alikuwa labda hana afya nzuri, lakini hakuwa katika hali mbaya. Kwa hivyo kupata habari kwamba ameaga dunia ilikuwa ni jambo la kushangaza na la mshtuko.
Wewe binafsi ulikuwa mshirika wake wa karibu kwa miaka mingi. Je, unamkumbuka vipi?
Kwa kweli Raila atakumbukwa kama mtu ambaye alikuwa anapenda watu, mtu ambaye katika hisia zake na katika fikira zake alikuwa anaelewa nyakati na mienendo. Kwa mfano, Akijua ni wakati wa siasa, alikuwa anajua ni mbinu gani atazitumia. Ikiwa ni wakati wa kutafuta kutuliza nchi, alikuwa anajua ni mwenendo gani atakuwa nao. Kwa hivyo ni mtu aliyekuwa na utu na karibu na watu, na alielewa ni watu na jinsi walivyokuwa wanashughulika na maisha yao.
Ni kiongozi ambaye alifanikiwa kufanya kazi na marais wanne kati ya watano wa Kenya. Tunazungumzia Mzee Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta na vilevile William Ruto. Je, aliwezaje kufanya hili?
Kwa kweli alikuwa na umaarufu ama ujasiri wa kujaribu kuelewa nyakati na kuelewa ni mbinu gani anaweza kuzindua ili awe na nafasi ya kuua na uhusika fulani na serikali. Kwa hivyo utapata ya kwamba wakati wa Moi alielewa kwamba ili umweze Moi, ungana naye, kumpinga atakupiga zaidi. Alipopata nafasi ya kuungana na Kibaki aliungana na Kibaki. Alipopata nafasi ya kuungana na Uhuru ya Kenyatta, licha ya kwamba alikuwa ni mpinzani wake, aliungana naye. Na mwishowe, kwa kushangaza wengi, watu hawakudhani ya kwamba anaweza kuungana na Rais Ruto, akaungana naye. Kwa hivyo unaona ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anataka uwiano, anataka amani, anataka yaliyopita yasiwe ya kugangiwa tena, yasiwe ndwele. Kwa hivyo alikuwa anataka kuganga yajayo, hivi kwamba akituliza hali ilivyo kwa sasa, akitafuta hali ijayo.
Na je, unadhani sasa siasa za Kenya zitabadilika vipi baada ya kifo chake?
Kusema ukweli, siasa za Kenya zitakuwa na umaskini fulani. Huyu ni mtu ambaye umpende usimpende, alikuwa ni mtu ambaye ulimuona, ulimfurahia wakati fulani, labda wakati fulani alikukwaza, lakini ulimfurahia kwa sababu yupo. Wengi kwa mfano sasa hivi wanasema itakuwaje siasa ziendelee bila Raila, 2027 itakuwaje bila Raila? Kwa hivyo wengi wanashangaa itakuwaje. Ni ukweli ni kwamba alikuwa ni mtu wa kubwa mwingi kwa mambo ya kisiasa, mtu ambaye alikuwa na maoni kwa wakati unaofaa na mtu aliyetegemewa na wengi na aliyefuatwa na wafuasi wengi wengi, kwamba walimfahamu, walimfuata tu na wakamfurahia tu hivi kwamba ukiwauliza ni nini, ni kwa sababu ya mvuto wake wa watu na kukaa na watu.
Na huo mvuto ulipelekea wengi kumuita jina la Baba. Je, unazungumziaje hilo?
Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye aliwahamasisha watu, mtu ambaye ukabila hakuufahamu sana. Alikata makali yake kuanzia pwani kufika kule Turkana, alikuwa na wafuasi wake kule Meru, alikuwa na wafuasi wake magharibi na hata bonde la Ufa. Kwa hivyo utapata kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na la kuzungumza na kila mtu, vijana kwa wakubwa, na hata wakamuita baba, wakasema kwamba yeye amekuwa mkongwe wa kisiasa, amekuwepo nyakati zote watu wakipigania kutafuta katiba mpya, wamekuwepo watu wakipigania siasa za kiimla, amekuwepo akitaka kukomboa watu kutokana na utawala mbaya. Kwa hivyo amekuwa baba sababu ya kuwa, kwa sababu ya kujitolea na kuhakikisha kwamba wengi wa watu wanapata uhuru tulio nao sasa hivi.
Na je, ni mafanikio gani ambayo ameyaleta katika taifa la Kenya ambayo hayatoweza kusahaulika?
Bila shaka kisiasa, kwa mfano, utakumbuka ya kwamba ODM ilikuwa inasherehekea miaka 20 katika siasa za chama, isipokuwa KANU. Sasa ODM ndio imekuwa chama ambacho kimekuwa na umaarufu zaidi na kimekuwepo kwa miaka 20 na vyama vingine vimekuja vikifungwa. Kwa hivyo siasa za vyama amejenga vizuri. Siasa za upinzani amezipiga sawasawa. Wengi walidhani ya kwamba atakuwa ni baba wa upinzani siku zote, mpaka juzi alipojitoa wakashangaa ni kwa nini. Kwa hivyo siasa za upinzani amezipiga, na pia siasa za kutaka kuhamasisha nchi, kutafuta amani. Kumbuka ya kwamba 2007 licha ya kwamba alikuwa ameshinda na akasema labda alinyang'anywa kura, alitafuta amani, hakutafuta kupigana na kuchoma nchi.
Umezungumzia siasa za upinzani, kuna chama chake cha ODM. Hivi majuzi kumekuwa na mvutano hapa na pale. Je, unadhani nini kinafuata katika chama hicho?
Bila shaka tutaona vuta ni kuvute katika ODM kwa sababu hatukukuwa na mpangilio mzuri wa watu ambao walikuwa wanajipanga pale wakidhani kwamba baba hawezi kuwepo siku moja. Kwa hivyo utapata kuna vikundi ambavyo vitaanza kuvutana huku na kule, wengine watasema mimi ndio nilikuwa karibu sana na yeye, lakini hawatakuwa na umaarufu na mvuto wa kitaifa jinsi baba alivyokuwa nao, na kwa sababu hiyo tutaona nafasi za ODM zikiendelea kudidimia.
kwa kutokuwepo kwake.
Naam, ni maoni hayo ya Dr. Martin Oloo akizungumza na mwenzangu Peter Mwangangi. Sasa msikilizaji, kwa zaidi ya miongo mitano sauti yake ilitamba hasa kwenye uongozi wa nchi na siasa za taifa la Kenya. Raila Amolo Odinga alipewa majina mengi: Agwambo akaitwa Baba, Tinga na hata Jowi kumaanisha ndume. Raila Odinga alikuwa mwanasiasa aliyetumia ucheshi, mashairi na hata wakati mwingine filosofia ili kupitisha ujumbe wake. Haya ni baadhi ya matamshi maarufu ya Raila Amolo Odinga.
Tendawili, Tendawili alikimbia uchi usiku, akashikwa na usingizi, akalala, asubuhi akaibika. Ni nani huyo? Mmeshindwa, nimpate mimi mji basi Mombasa, eh? Huyo ni mchawi. Ndio kwa kwenye kiwanja. Ingine inaitwa handshake combine. Sawa sawa? Ndio zinaingia kwa kwenye kiwanja, sivyo? Ni mchezo utachezwa, referee ni Bwana Chebukati. Sasa timu mbili, ile ingine imevaa ile jazi nyekundu na ingine imevaa jazi ile ya machungwa. Sawa? Nimeona timu zinaingia kwenye kiwanja. Mpatie Joho, Joho na mpira, Joho, anapatia ile nini? Amempatia Imran. Imran akapata mpira. Yawa paruru lo, lo wangetek, yawa paruru lo, lo wangetek. E wuoyi gimichamo e mari, gimodong' to kir kigen. E wuoyi gimichamo e mari, gimodong' to kir kigen. Choge jowi, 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 jowi. Ukiona wakelewa au sidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jama. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. McDonald Mariga na mpira na shoot! Ah, lakini goalkeeper Mama Anne Waiguru amenasa mpira bila wasiwasi. Waiguru ameshika hiyo mpira, amepiga kule mbele kwa Alfred Mutua. Mutua na mpira, anampira Mutua, amempatia Charity, amempatia Ngwae, Ngwae na mpira, amempatia Paranya, Orengo na mpira, Orengo amekata pande ile, amerushiwa Paranya, Fanya na mpira, Fanya na mpira, ana mpira, ana mpira, mpatie Joho, Joho na mpira, mpira Joho, anapatia ile nini, amempatia Imran, Imran akata mpira.
Msikilizaji, basi Raila Odinga hakujulikana tu kwa siasa zake zenye msimamo thabiti, bali pia kwa mapenzi yake ya dhati kwa soka. Inasemekana kwamba alikuwa shabiki wa Gor Mahia, lakini zaidi vilevile alikuwa shabiki wa timu ya Arsenal. Sasa hayo ni makala.